Peperusha bendera juu. Kofi Lega, Shukuru Dege, makofi mawili kwa Bona Karua, makofi matatu kwa Mama Samia. Piga.
Madarakani kwa muda wa miaka 5. Chama cha Mapinduzi kimekuja mbele yenu kuwaombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan, kumwombea kura mbunge wetu wa jimbo la Segerea Bonnah Kamoli, na kumwombea kura diwani Shukuru Dege. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini viongozi wetu hawa ni chaguo sahihi la kuwaongoza nyinyi. Na wameshakaa madarakani, wametekeleza miradi mingi ya maendeleo. Hapa tulipo kuna shule. Miaka 5 nyuma kukuwa na shule hapa. Dr. Samia ameleta milioni 309 kwa ajili ya shule hii. Hapa tulipo kuna barabara ya lami mpya na taa zimewekwa juzi, milioni 500 ilikuja hapa. Dr. Samia ameleta barabara. Zote ni juhudi za Mheshimiwa Dege na Bonnah Kamoli. Lakini leo tunachozungumza hapa, tuna mfereji mkubwa kule Lelini, zaidi ya milioni 200 zimetumika kule kutengeneza ule mfereji ili kuondoa mafuriko, kwa sababu serikali yetu ni sikivu. Lakini hapa tulipo kuna mradi mkubwa wa kimkakati umepita, reli ya SGR, treni kila siku inakwenda na kurudi. Zote ni juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamuombea kura, tena kura nyingi mno. Watu wa Mnyamani tuna kila sababu ya kumpa kura nyingi mno Dr. Samia, kwa sababu ametutendea mema kwa kipindi kifupi. Kata hii ni mpya, mwezi wa 10 huu tarehe 28 inatimiza miaka 10. Ina maendeleo ya haraka, na katika maendeleo haya yamepatikana katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kipekee Mheshimiwa Bonnah, tuna sababu nyingi za kumpa kura nyingi. Amekuja mara kwa mara kututembelea na kutufariji na kututafutia maendeleo yetu. Mara ya mwisho amekuja kukagua barabara hiyo iliyokuwa imejengwa. Juhudi zake leo tuna taa zinawaka usiku. Kwa hiyo tuna sababu kubwa za kumrudisha Dege, kumrudisha Bonnah Kamoli na kumrudisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni chaguo sahihi kwetu. La pili, tunakwenda kupiga kura tarehe 29. Kura ya rais, Chama cha Mapinduzi kipo namba 1. Ukichukua karatasi yako ya kupigia kura, pale juu utaona nembo ya CCM mkono wa kushoto. Utaona picha ya Dr. Emmanuel Nchimbi, itafata picha ya Dr. Samia Suluhu Hassan, madokta hao. Na baadaye utaona kichumba kwa mbele kidogo kulia kwako, kadogo dogo hivi. Nenda katiki pale. Hiyo itakuwa tiki ya kwanza. Sisi tunaelewana eh? Tiki ya pili utapewa karatasi ya mgombea ubunge. Mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi yuko namba 6, Madam Bonnah Kamoli. Utaona nembo ya CCM, picha yake na kichumba cha kutiki. Nenda katiki pale. Baadaye utapewa karatasi ya udiwani. Katika karatasi ya udiwani Chama cha Mapinduzi kipo namba 2. Utaona nembo ya CCM pamoja na jina lake, utaona sura ya Dr. Shukuru Dege, daktari. Na mwisho utakuta kichumba, nenda katiki hapo. Hapo utakuwa umefanya tunatiki, tunatiki na kutiki. Sawa eh? Usiende kutiki hizo tiki kwenye chumba kimoja zote tatu. Hapana. Ile tunatiki kwa Dr. Samia, tunatiki kwa Bonnah Kamoli, tunatiki kwa diwani wetu. Hapo ndio utakuwa umefanya tunatiki, tunatiki, tunatiki. CCM oye! Tarehe 22 tuna mkutano mkubwa. Dr. Samia yuko wilaya ya Ilala. Anakuja kuzungumza na wakazi wa wilaya ya Ilala, kata ya Kinyerezi, saa 1 kamili.
Watu wa Mnyamani tuna sababu nyingi mno za kwenda kujaza ule uwanja. Ameleta hela nyingi hapa, ameleta miradi mingi hapa, anataka kutuona siku hiyo pale. Kwa hiyo tarehe 22 hatuna jambo lingine zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya wilaya Ilala katika kata ya Kinyerezi, jimbo la Segerea. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Maelekezo yatatoka jinsi gani tunakwenda huko. Nitahitaji kuona wanachama na wananchi wa CCM wa kata ya Mnyamani tunakwenda siku hiyo kwenye mkutano. CCM oye! Mimi nitasema hayo machache kwa sababu muda upo. Sisi kama chama tulikabidhi ilani kwa mgombea wetu wa udiwani, tukamweleza tunahitaji nini na nini kifanyike ndani ya miaka 5 ijayo, na yeye anajua nini na nini kinataka kufanyike miaka 5 ijayo. Kwa hiyo sasa nataka nimlete hapa mbele aseme majukumu tuliyompa Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji kujenga jengo la ghorofa katika eneo hili kwa ajili ya shule ya msingi Mnyamani. Tunahitaji shule ya sekondari. Tunahitaji barabara za ndani ziendelee kujengwa, maana zishaanza kujengwa. Atakuja kusema. Bahati nzuri ni diwani anayemaliza muda wake, anajua wapi alipoishia. Sasa DJ, kwa dakika hizi zilizobaki, naomba sasa uniletee Shukuru Dege, daktari wa binadamu, aje azungumze na Azalai. DJ niletee. CCM oye! Faru oye! Jamani, huu ni mkutano wetu wa 4 wa matawi, ambao matawi yameandaa kwa ajili ya mgombea wetu wa nini? Wa mdiwani. Sisi kama kata tale madalansi na machungwa. Huyo mwingine hawezi kufika na kufika huyu.